Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado hujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Jumamosi hii ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022, Young Africans watafanya sherehe kubwa ya kuadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi, na sherehe hizi huwa zinafanyika kila mwaka kabla ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara kuanza. Lakini tukumbuke katika sherehe hizo zinakuwa na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea, hasa katika utambulishaji wa wachezaji wapya ambao wanakuwa wamesajili kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi kuu ambayo inakuwa imeanza. Pia kuna sherehe zingine mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika kabla ya kuanza mchezo ambao utafanyika siku hiyo, na utakuwa ni mchezo mkubwa sana ambapo Young Africans wameweza kuialika klabu ya Vipers kutoka nchini Uganda. Timu hiyo ni timu ambayo ni mabingwa wa ligi kuu ya Uganda ya msimu huu wa 2021-22 ambao umemalizika. Kwa hiyo Young Africans wakatangaza kuwa wao wanakuja kucheza na mabingwa wenzao katika siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Habari kubwa ambayo ipo mpaka hivi sasa ni habari ambayo inamhusu msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Haji Sunday Manara kuwa kimya kwa kipindi cha muda mrefu toka rungu la TFF ambapo lilimpitia na kuweza kumfunga mdomo kuto kuongea kitu chochote na kujihusisha na shughuli za kimpira ndani hata nje ya Tanzania. TFF waliweza kumfungia Haji Manara kwa kifungo cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 na kuto kujihusisha na shughuli zozote za kimpira. Watu wengi walitarajia kuwa Haji Sunday Manara atakuwepo katika tamasha hilo ili kuweza kuweka zile amsha zake na kuhamasisha ili klabu yake ya Yanga kupata nguvu kwa ajili ya kuhudhuria katika tamasha hilo la wananchi. Lakini siku ya jana Young Africans wameweza kufanya press na waandishi wa habari na kuweza kumtambulisha Zembwela na Maulid Kitenge, pia Dakota de la Vida. Hao ndio watu ambao watakaosherehesha katika tamasha hilo la kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo Haji Sunday Manara, ile adhabu yake ambayo alipewa na TFF inafanya kazi, ndiyo maana Haji Manara katika nafasi hiyo ya kuhamasisha au kutia nguvu katika wiki hii ya mwananchi, nafasi hiyo amekuwa hana kabisa. Kwa hiyo tusitegemee kabisa kumuona Haji Manara akijihusisha na hili jambo. TFF wameweza kutoa tamko lao juu ya hicho ambacho kinaendelea, kwamba Haji Sunday Manara akiweza kuonekana kuvunja sheria na kuweza kufanya lolote lile ambalo linajihusisha na mpira hapa Tanzania hata nje ya Tanzania, basi adhabu yake itakuwa ni kifungo cha maisha, hatojihusisha tena na shughuli za kimpira. Nini maoni yako juu ya Young Africans kumchukua Babu Zembwela, Maulid Kitenge na Dakota de la Vida kwa ajili ya kuhamasisha tamasha hilo la kilele cha wiki ya mwananchi? Je, nguvu yao inaweza ikafikia nguvu ambayo alionayo Haji Sunday Manara? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.
Kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi. Panga vizuri kabisa na tutawatambulisha kwa kishindo kabisa wachezaji wa Young Africans, na tutainogesha shughuli yenyewe, maana shughuli unajua hainogi bila kunogeshwa, na wanogeshaji ndio sie, kama alivyosema na mwenzetu ni Zembwela. Sasa mimi ni chumvi, Zembwela ni ndimu na Dakota ni pilipili.